Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mtazamaji wapendwa, katika kipindi chetu leo tutakuwa na mwingine katika wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa hao ya Rabb. Hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawahu al-Imam at-Tabarani wa huwa hadithun hasanahu Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum linnas, wale watu wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas, ni wale wenye kunufaisha watu. Yani Mwenyezi Mungu katika waja wake wengi anaowapenda, lakini anaowapenda zaidi ni wale wenye kunufaisha watu. Yani watu wakabenefit, wakafaidika kutokana na juhudi zao. Aidha ni mwenye mali akawanufaisha watu kwa mali yake, au ni mwenye ilmu akawanufaisha watu kwa ilmu yake, au ni mwenye nguvu akawanufaisha watu kwa nguvu zake, au ni mwenye fikra akawanufaisha watu kwa fikra zake. Yani kwa njia yoyote ile ambayo utaifanya umnufaishe mwenzako. Watu aina hii, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa Mwenyezi Mungu anawapenda, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala akhika almuslim. Na matendo yanayopendwa na Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo utalifanya umfurahishe ndugu yako Muislamu, kumuondoshea dhiki, kumlipia deni, kumlisha mwenye njaa. Kisha Mtume akasema, mimi kutoka kwenda kumkidhia ndugu yangu Muislamu haja yake ni bora kwangu kuliko kuketi itikafu msikitini mwezi mzima. Yani mtu anaona kukaa itikafu msikitini labda ni khair, na taban ni khair, ukasoma Qur'ani, ukaswali, ukafunga, hutoki msikitini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lile la mtu kutoka kwenda kumkidhia ndugu yake Muislamu haja yake, hilo ni bora kuliko hata kukaa itikafu tena msikiti wa Mtume Madina mwezi mzima. Hivi ndivyo yeye Mtume anavyosema. Kwa hiyo katika hadithi hii, ndugu zangu, tunapata kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mtu ambaye yeye anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu, ama watu wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao wako tayari kunufaisha watu, wale ambao umma unanufaika kupitia mikono yao au kuwapitia wao. Hao ndio watu ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usidharau ndugu yangu Muislamu kuwa ni miongoni mwa watu watu watanufaika, wala usiwe kwenye kundi la watu la kudhuru watu. Maana kuna wanadamu wengine maisha yao yote ni kudhuru wanadamu. Utasikia wanadamu wanapata tabu kupitia mkono wake, mara ashakula mali ya mtu, mara ashatusi mtu, mara ashavunja heshima ya mtu. Sasa kama vile wanaokuwa ni sababu ya kuwanufaisha watu Mungu anawapenda, na wale wanaokuwa kinyume na hivyo vile vile Mungu hawapendi. Hivyo basi ndugu zangu, sote twawajibika tuingie katika jamii yetu na tuwe ni watu ambao watu watafaidika kupitia mikono yetu. Na kumbuka katika hadithi nyingine ya Mtume inayofanana na hii anasema, minan nasi man hum mafatihun lilkhair wa minan nasi man hum mafatihun lishar. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewachagua wao ni funguo za kheri, na kuna watu na wao ni funguo za shari. Basi sisi tuingie uwanjani, tuingie katika jamii, tuwe ni watu wenye funguo za kheri. Daima sisi ni kuwanufaisha wanadamu kwa njia yoyote ile. Almuhimu tuwanufaishe wanadamu na wafurahi kutokana na yale tutakaowafanyia. Almuhimu Mwenyezi Mungu awe radhi katika matendo kama yale, basi tutakuwa ni miongoni mwa wale wenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni miongoni mwa hao. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.